Mama, heshima yako.
Marahaba.
Unaendeleaje? Mbona umepoa?
Sija. Na njaa.
Una njaa? Haujala?
Sijala, nataka kununua chakula.
Nitakununulia, tumalize kwanza na hili hapa la Simba, alafu nitakununulia chakula. Utasema unataka cha shilingi ngapi?
Nataka kunipa hongera
Hongera ya
ya ushindi.
leo unashinda.
Ah, tumeisha shinda sasa unauliza.
Mmeshashinda ngapi?
Hii fimbo unaionaje?
Inamaanisha nini? Nimeandikaje? Fimbo ya magoli. Magoli mangapi?
Kuanzia matatu.
Kuanzia matatu. Kwa nini kwanza umetengeneza hii fimbo?
Hii fimbo ni ya magoli, ndio maana unaiona kwamba ni ya magoli. Huwezi kuniuliza kwa nini umeitengeneza, maana imetengenezwa kwa ajili ya magoli. Haijatengenezwa. Hii haijatengenezwa, ipo kwa ajili ya magoli.
Kwa hiyo hii inasababisha vipi magoli?
Ikishanyoshwa tu hivi. Kinyosha tu hivi.
La pili.
Nimemaliza. La kwanza, la pili, na kuendelea.
Wewe ukishanyosha
Na sina mchezo.
wewe tena.
Sina mengi.
Wanakuita mama nani kwanza?
Mimi naitwa Mama Simba. Angalia hapo kwenye kofia.
Simba. Hii kofia au nini? Mama wa Simba. Umetisha. Unaipenda Simba.
Ipo kwenye damu.
Ipo kwenye damu.
Ipo kwenye damu. Kila sehemu zote ukichinja unakutana na damu. Ukikata damu, kila sehemu damu. Unakutana na Simba. Yaani sio damu tu, yaani utakuta pameandikwa Simba. Ukichinja, ukikata kwenye mkono Simba, mguuni, tumboni Simba, kichwani Simba, jicho, pua Simba, kila sekta zote za mwili wote.
Mkazi wa Dar es Salaam au hapa Zanzibar?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Nipo Goba.
Goba. Kwanza unaizungumziaje leo Simba?
Hii ni Simba ya kimataifa. Ni Simba ambao yani nadhani sio kuizoea. Hakuna jambo ambalo linalozoeleka. Kila kunapokucha Simba anabadilika. Kila kunapokucha Simba anabadilika. Sio yule wa jana, sio yule wa juzi. Kila siku anakuwa mpya. Uliyemuona pale Mkapa hautomuona leo hapa. Utamuona ni mwingine tofauti. Kila anapoingia uwanjani anabadilika. Na ndio maana tuna imani naye na tunaamini na tunajua, sio na kujua kwamba ushindi upo.
Wewe unaamini leo mchezaji gani anaenda kuwapa ushindi?
Hapo wachezaji wako wengi. Ukigusa kila sehemu pana ushindi. Ukigusa pale mnyumbulikaji, yani kuna Elimu Mpanzu, mnyumbulikaji. Hivi umeshaona anavyonyumbulika? Yaani ule mtoto akiingia mle akianza kunyumbulika, mimi mwenyewe nanyumbulika nimekaa.
Unanyoosha kitu.
Yaani nanyosha fimbo. Anaponyumbulika kule na mimi nanyosha fimbo, alafu nanyumbulika. Yaani nanyumbulika, ananyumbulika kule uwanja na mimi nanyumbulika na fimbo yangu nanyanyua. Kisha nyanyua, shughuli imekwisha, tunachinja.
Unawaambiaje mashabiki wa Stellenbosch?
Una?
Unawaambiaje mashabiki wa Stellenbosch ambao wapinzani wenu mnaoenda kushindana nao leo?
Sisi tunaambia waje washuhudie magoli. Sisi hatuna mbambamba. Hatupoi. Hatucheki na wowote. Waje waone kitu tunachokuwa kukifanya. Hatucheki na wowote. Sisi ni kazi tu. Tunapoingia uwanjani kazi moja. Tunaenda kutafuta magoli. Ni magoli tu, hakuna kitu kingine.
Waambie chochote wachezaji wako.
Wachezaji wajitume, wacheze kwa kujituma. Maana bila kujituma hakuna kitakachofanyika. Cha muhimu ni kujituma. Wajitume na waamini na watulize akili zao, watulie kila kitu, wasiogope na wasiwe na hofu, wajue kwamba ushindi upo. Wasiogope kwa sababu wamekuja ugeni. Hapa sio ugenini. Kila sehemu tunapokanyaga ni miliki yetu. Hapa sio ugenini, hapa ni kwetu, hapa ni Tanzania. Wasiogope. Wajitume, wacheze vizuri, wacheze kwa kujiamini, wafanye kazi vijana wetu, ushindi upo.
Mimi nikushukuru Mama Simba.
Asante.
Haya, habari kaka.
Safi tu.
Wanakuita nani?
Ananiita Omar Juma Ali maarufu. Ananiita Omar Juma Ali hapa.
Mzanzibari.
Mzanzibari halisi.
Shabiki wa Simba.
Lia lia.
Ehe, una lipi leo la kuzungumza wewe kama shabiki?
Bana, mimi kama shabiki naambia wote wachezaji wa Simba wajitume sana. Ila naambia Mpanzu leo baada ya vile ambapo anatuonesha ongeza juhudi kutufurahisha wana Simba, tunamkubali sana. Sana Mpanzu tunamkubali.
Mpanzu tu.
Mpanzu pamoja na Musa Kamara, Pin Pin Kamara Spider huyo anamuita. Tunawakubali sana wana Simba.
Unawazungumziaje wapinzani wenu? Sasa hivi fainali, unaona kwa timu yako mnaweza mkatinga fainali?
Tunaweza tukatinga fainali na kombe tukaleta hapa Tanzania na ikawa ndo nchi pekee, nchi ya kwanza kuleta timu Tanzania, kombe Tanzania, Simba Sports Club.
Mimi Nikushukuru.
Haya po ubaya ubwela.
Habari kaka?
Habari safi sana tu.
Ubaya.
Ubwela.
Unaitwa nani?
Naitwa Salim Masudi maarufu Mr. Njeba.
Mbona leo mnajiamini sana?
Tunajiamini kutokana na ubora wa timu yetu. Hii imetusababisha tuzidi kujiamini kutokana na kafu ilipofikia mpaka na sisi hatua yake tulipofikia ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika. Hili pekee linatusababisha tuwe na ushupavu na ubora wa kujiamini kila sehemu na kila sekta, kwa sababu ni kama timu ambayo kwa ni tishio Afrika. Inaweza kucheza na timu yoyote na ikatoboa.
Kwa fikra zako wewe unahisi leo mchezaji gani anaenda kuwapa matokeo?
Mchezaji wa kwanza kutupa matokeo mazuri ya kutufanya sisi tuwe juu zaidi, tukamate nafasi ambayo kwa tumetarajia, wa kwanza ni Davis Mukwala. Huyu namtarajia kwa siku ya leo anaweza kutupa matokeo mazuri, ila pia akifuatiwa na Kibu Dennis pamoja na Elia Mpanzu. Hao ni watu wake wapo nyuma yake wanaokuwa wanamsapoti ili kutupa mafanikio mazuri.
Kuambia chochote wachezaji wako wa Simba leo waingiaje ili muweze kupata ushindi?
Wachezaji wetu wa Simba leo tunawaambia kuhusiana na mechi hii hapa, tusidharau kama ni mechi ndogo. Hii ndio finali yetu sisi leo. Tukimaliza leo sisi tunaandika ubingwa moja kwa moja na kombe tunakuja nalo Tanzania.
Ubaya.
Ubwela.
Asante.